Yako, majina yako kamili.
Mimi naitwa Twaha Chegeka, ni mlezi wa tawi hili.
Twaha Chegeka. Young Africans sasa mnakwenda kucheza tena. Hii ni dabi ya Kariakoo. Safari hii wenzenu ndio wenyeji. Pengine na kwa takwimu za mwisho wote hakuna mnyonge kwa maana Simba ameshinda na nyie mmeshinda. Pengine sasa hii dabi tutegemee itakuwa na tutegemee itakuwa na matarajio gani?
Matarajio yetu ni ushindi kwa sababu tuna uhakika wa ushindi. Kama unavyoona Young Africa iko imara na tuna uhakika wa ushindi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na dabi kwa sababu kwanza dabi ni hakuna mgeni wala mwenyeji kwa sisi Kariakoo. Tukiwa tuko Kariakoo wote tunapishana tu hapa.
Unataka kuniambia kuwa mwenyeji pia hakuna faida?
Hakuna haisumbui. Sisi ni wenyeji zaidi kwa sababu sisi ndio wananchi bwana. Wao wenyeji, lakini sisi hatuna wasiwasi na neno wenyeji. Wenyeji ni neno tu, lakini kwa ujumla ni kujipanga, na tumejipanga na tuna uhakika Mungu akipenda tutafanikiwa.
Pengine kwa rekodi pia inaonekana kama Young Africans mnakuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu Simba ameweza kushinda mara 4, nyie mmeshinda mara 6.
Tumeshinda mara 6 na hii itakuwa ya 7.
Bwana.
Aya, wala hakuna wasiwasi. Tumeshinda mara 6 na hii itakuwa ya 7. Nataka tuonyeshe kwamba sisi tuna mipango. Tuna mipango na tuna uhakika wa kushinda kwenye mechi hii. Kwa sababu ni mechi ambayo tunajua inatupeleka kwenye malengo yetu ya kutetea ubingwa, sababu sisi ndio mabingwa. Kwa hiyo lazima tucheze kibingwa na tushinde kibingwa, sio kama tushinde kimipango mipango.
Mipango.
Kuna watu wanashinda kimipango manake
Wakina nani sasa?
wanaeleweka. Mpira si kitu unachezwa hadharani. Kama unachezwa hadharani inaeleweka tu. Kwa hiyo sisi hatuna mipango. Sisi hatuna, wanasema vijana wa sasa, sisi hatuna mbambamba.
Hamna mabamba.
Sisi tuna mipango na mipango ambayo imepangika na ushindi upo. Vijana kama unavyowaona, benchi la ufundi, viongozi wetu na sisi kama mashabiki, wanachama na wapenzi, tuna uhakika kabisa ya kushinda kwenye mechi hii.
Sawa, wenzenu bwana leo walikuwa na jambo lao kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo Derby na umeweza kujitapa na wamesema kwamba ni mechi ambayo wanakwenda kuendeleza ubabe kwa watani wenu, kwa maana nyinyi Young Africans, ili wajirudishe katika msimu huu na wanatarajia kufanya vizuri na kupata ushindi katika mchezo huo. Pengine kwa tafsiri haraka haraka, ubora wa vikosi kwa maana Young Africans pamoja na Simba Sports Club, pengine tutegemee mechi hii pengine itakuwa na matumizi mengi ya nguvu au pengine itakuwa ni mechi ya namna gani?
Mechi hii kama Yanga ya sasa ilivyo. Tunaona wale vijana wake wanasema akili nyingi. Wanatumia akili, sio nguvu. Sisi hatuna nguvu wala mbambamba. Sisi tunatumia akili nyingi na mipango kama ilivyopangwa na benchi la ufundi na viongozi, wanachama, wapenzi na mashabiki. Tuna uhakika kutokana na mikakati na mbinu mbalimbali ambazo mtaalamu wetu master, tuna uhakika kwa mipango ya master kwenye benchi la ufundi na viongozi, ushindi upo. Hatuwezi kutumia nguvu kwa watu ambao tunajua hali yao. Hakuna nguvu kwenye mpira. Pale inapobidi nguvu itatumika. Lakini hasa hasa tuna uhakika vijana kama wanavyoonekana, wale vijana wanatisha.
Anatisha.
Wanatisha. Na ukitumia nguvu, unaona juzi watu wamepewa kadi mpaka yule nani refa kadi ikaishiwa kadi. Kwa kutumia nguvu, lakini vijana wapo tu laini wanazunguka tu. Watu refa aliishiwa kadi juzi bila sababu ya msingi. Mpaka akasema mimi sijui off mic hapo, ngoja niseme. Mpaka akasema vijana wametumwa nini hao?
Mpaka refa anaishiwa kadi.
Mpaka refa anaishiwa kadi, akasema vijana hao wametumwa hawa. Lakini pamoja na kutumwa sisi tumewaonyesha kwamba mipango Yanga ndio iko vile sasa. Na tunasubiri.
Nataka uniambie sasa, unipe taswira yako pengine falsafa kipindi kile Nabi alofanikisha kuchukua ubingwa NBC mara mbili mfululizo na falsafa sasa hivi ya Miguel Gamondi. Pengine ipi falsafa hii? Kwa sababu yeye ilikuwa ni falsafa ya akiingia uwanjani kikubwa ni pointi 3, lakini sasa hivi Miguel Gamondi amekuwa akiwavuruga pia hata timu pinzani wanapokuja kucheza nao, kwa sababu yeye amesema hatengenezi mchezaji mmoja ategemewe.
Hiyo sasa ndio uone tofauti ya hiyo falsafa unayoizungumza. Nabi alikuwa vile na huyu yuko hivi. Kila mwalimu ana mbinu zake. Lakini sisi kama Young Africa tunafurahi kuona mbinu hizi za sasa. Kila yani mbinu zote tunachotaka ni faida ya ushindi. Lakini lazima kuwe na kitu cha nyongeza kwenye mpira, kwa sababu watu wanaenda kuangalia ushindi, wanaenda kuangalia burudani. Sasa vyote tunavipata. Hata kwa Nabi tulikuwa tunapata burudani, lakini kwa hivi sasa tunampongeza mwalimu. Naweza kusema imezidi burudani kupitia kwake, kupitia kwa wachezaji na kupitia kwa mbinu za viongozi. Wamewezesha Yanga kuwa na burudani, Yanga kupata ushindi. Viongozi kwa sababu wao ndio wametengeneza ile timu, wao ndio wamejua mwalimu gani atakuja kutupa starehe kwa wakati tuliokuwa nao. Kwa hiyo zote sisi walimu wote wanaokuja kutokana na mikakati yetu tunachotaka ushindi na burudani kama vile ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo Burudani ndani nje, popote ndani nje.
Mnasema burudani ndani nje.
Sasa hivi ni raha tu. Yaani ukitaka starehe basi wewe iangalie Yanga. Hata kama ukuipenda wewe iangalie.
Wewe angalie.
Iangalie tu. Nafsi yako itakaa vizuri.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu wana wachezaji wanaoita wachezaji punda.
Punda.
Sasa wewe mchezaji unamuita punda, unafikiri atakupa burudani? Hawezi kukupa burudani. Young Africa ilivyo, wachezaji wake wanakuwa na majina. Kwa mfano tulikuwa na Sunday Manara alikuwa anaitwa Computer, jina la vyombo. Tulikuwa na Fuso, aliitwa Fuso, jina la chombo. Sio mchezaji unamuita punda, hawezi kukupa burudani, atakupa tu.
Sasa burudani zinaonekana kutokana na anavyokuwa nafasi yake anaitendea haki kwa maana ya kukaba sana.
Sasa kukaba sana huwezi kumuita mtu punda bwana. Anakuwa mnyonge.
Anakuwa mnyonge.
Ndo kama vile siku mara mara useme mengine yashapita na wakati. Sisi tunasema pale tunaposhindwa pale tunasema tumepambana kiume.
Yaseme tu. Kiume.
Lakini wengine wanaposhindwa wanatoa lugha fulani ambayo hata wachezaji wanashangaa.
Wanasema wamekufa kiume.
Wanasema ati wamekufa kiume. Wachezaji wenyewe wanasema huyu jamaa vipi huyu?
Ipi kauli sahihi sasa? Ipi kauli sahihi sasa?
Umepambana kiume, Sio watoto wa watu unawaambia wamekufa kiume.
Sio kufa kiume.
Haiwezekani Simba wafe kiume. Sisi tunajua wale pamoja na utani ni watu ambao hivyo, lakini wewe unakaa unasema tumekufa kiume, unatangazia umma umekufa kiume. Sisi tunasema tunapambana kiume na tutapata ushindi.
Sawa.
Wala hakuna shida.
Pengine sasa watu wengi wamekuwa, mashabiki mmekuwa na matarajio makubwa katika safu ya ushambuliaji kwa sasa hivi. Hafizi Konkoni nataka tuzungumzie. Amekuja kuziba pengo la Predator Fiston Kalala Mayele. Pengine dabi ya Kariakoo unaona atakuwa apata nafasi ya kwanza katika dabi hiyo?
Ya nafasi ya kwanza ya kucheza hiyo ni Master Gamondi, yeye ndo atajua nani wa kucheza. Sisi yoyote atakayetuwekea pale tuna imani kwamba tutafanikiwa. Kwa hiyo hatuwezi kuangalia mchezaji mmoja mmoja. Itategemea siku hiyo yuko vipi, itategemea mwalimu ameamua vipi, benchi la ufundi limeamua vipi, kwa sababu Yanga sasa hivi sio ile ya staili ya Mayele kwamba Mayele kama hayupo watu waweke mikono kichwani. Mayele hayupo, yani Yanga sasa hivi unafungwa hata na nani sasa hivi anakufunga yoyote. Kuna goli moja tunalitegemea atakuja kufunga ni goalkeeper wetu Diarra.
Diarra.
Yani katika hii ligi mpaka inakwisha mwaka huu matarajio yetu Diarra, yani nataka kuonyesha maajabu, Diarra atafunga.
Ndio matarajio yenu.
Kwa hiyo mchezaji yoyote ndani ya Yanga ataweza kukupa shida wakati wowote, wala usiseme Konkoni. Hata kama angekuwepo Mayele kwa staili ya Gamondi, basi ungestukia Mayele kashabadilika, mpira ule unaoona tuliouzoea ukawa sio ule na ushindi ukapatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Hamna wasiwasi. Pengine hivi unamzungumziaje Jonas Iradi Mkude, lakini pia kuna Skudu Makudubela. Jonas Mkude amekuwa hapati muda mwingi sana. Pengine amekuja Young Africa, kitu gani ambacho kimeongezeka kuja kwake Young Africans?
Young Africa imesajili wachezaji kama ilivyosajili. Na mwalimu, kila mchezaji ana plani ya, kila mechi ina plani yake. Mimi naamini Mkude bado anao nafasi kubwa ya kucheza ndani ya Yanga. Wakati wowote pale mwalimu atakapoona Mkude acheze au mchezaji mwingine yote acheze, kwa sababu kutocheza sio Mkude tu, wako wachezaji wengine wengi hawajacheza kutokana na plani ya mwalimu, benchi la ufundi naona huyu acheze, huyu asicheze. Kwa Kwa hiyo sisi hatuwezi kuja, mimi binafsi siwezi kujadili kwa nini mchezaji fulani hachezi hizi, kwa sababu mimi sio mtaalamu. Pale kuna watu, kuna wataalamu. Sasa wataalamu ndo wanajua, kuna mtaalamu anayeshughulikia afya ya mtu. Sasa inawezekana afya yake Mkude iko vipi? Kwa hiyo sio Mkude, inawezekana mchezaji unamtaka wewe acheze siku ile hakuamka vizuri, au ana tatizo fulani, au mwalimu ameona kitu fulani. Kwa hiyo kuhusu wachezaji wetu, sisi tunaamini wachezaji wetu wote ni wazuri. Umemuona kacheza sawa, hakucheza sawa, sio kwamba eti ana tatizo lolote au kiwango kimepungua. Mkude sasa hivi sio Mkude yule. Mimi Mkude yule sasa hivi wanamuita nani yule? Nungu nungu. Lile ni gegedu. Wewe ngoja tu.
Sasa hivi ni nani?
Gegedu. Mimi namuita gegedu kwa
sababu nini gegedu?
Unafikia akiingia kiwanjani yule wanamuogopa hata kumsogelea hawamsogelei. Unakaa naye mbali na hata kugegedua kweli hata masiara.
Unataka kuniambia tutegemee pia dabi ya Kariakoo tutakuwa kuna surprise nyingi, Master Gamondi kikosi kitabadilika.
Sana sana. Sana kikosi kitabadilika. Yaani siwezi kujua we, cha msingi tuendeni kiwanjani. Cha msingi tuendeni kiwanjani tukaone. Wewe unafikiri mtu kama Skudo kwa pila lile ukiangalia hao wenzetu wana mtu kweli wa kumkaba yule mtoto? Itakuwa maajabu. Yule ashikiki. Cha msingi twendeni kiwanjani tukaangalie starehe. Yule si waziri wa starehe bwana. Twendeni kiwanjani tukaangalie starehe. Tena starehe haijawahi kutokea kabisa, kwa sababu ile yani haijawahi kutokea. Gamondi haijawahi kutokea starehe itakayotokea sasa hivi. Tuna uhakika huo kwa maneno na vitendo ambavyo tunaviona sasa hivi pale kiwanjani. Sasa ile ni sehemu, lakini rasmi tutaiona Jumaa tarehe 5 tutaona starehe. Yaani starehe hiyo ndio itakayokuwa endelevu mpaka ligi inakwisha.